Tamasha umelionaje na timu umelionaje?
Nimekuja kwenye sikukuu mzee baba. Nimekuja kwenye sikukuu nimeenjoy. Kila kitu nimeenjoy leo. Kila kitu nimeenjoy.
Timu
Timu inatengenezwa. Timu inatengenezwa. Mimi kwanza naomba niwapongeze viongozi wa Simba. Tumelalamika sana, wametusikia, wamefanyia kazi malalamiko yetu. Wamevunja timu, tulikuwa tunasema kila siku Simba inatakiwa kuupdateiwa. Sasa hivi Simba inaanza mpira, hujui anavaa nani kitambaa, hujui yani inakuwa timu ndio inaanza. Tumekuja kuangalia mpira. Tunachoomba tu sasa hivi asio tena miezi misita unamtimua coach sijui nani, hapana. Tuwaache wale wale wacheze mpira. Tukifungwa tukinini, tuache wacheze mpira wale wale, tutengeneze timu. Tutengeneze timu.
mnatengeneza timu, lakini tarehe 8 sio mbali, wenzenu wana timu.
Mpira inabidi tuheshimu mpira. Yaani kwamba ukiniambia kama mshabiki wa Simba nasema Simba inashinda. Lakini ukiniambia kama mdau wa mpira, ukiangalia kwa tathmini kwa kila kitu, unaipa Yanga asilimia kubwa ya kushinda. Kwa sababu sisi hapa tunatengeneza timu. Na mimi nawaambia mashabiki wa Simba, pia tuangalie mpira. Tusije kwamba tutakuja kumfunga Yanga, si kumfunga nani? Yanga kashatufunga sana Yanga. Akitufunga Yanga kawaida, atufunge tu kawaida. Ila sisi tunatengeneza timu yetu. Tusio kwenye reli, tutengeneze timu yetu. Hata akifunga goli 10 Yanga, lakini sisi tunatengeneza timu yetu.
Kwa hiyo mchezo wa tarehe 8 usiwatoe kwenye reli, usiwatoe mchezoni.
Yeah. Tumepata bahati mbaya kwamba mechi ya Yanga imekuja karibu sana. Kwa sababu hii timu ingepata mechi 5 mbele, tungesema yani Yanga tunapambana naye, tunapambana naye vyote, tunaruka naye vyote, tunaruka naye kivyo vyote. Kwa sababu tumeona tuna damu changa nyingi. Tumeona wachezaji yani namba 6 hujui namba 6 nani, hujui namba 7 nani, mwanangu ile barua na 10,000 yake anadai. Barua na 10,000 yake.
Mchezaji gani leo unaondoka naye kwamba ameuwasha, amefanya balaa, pengine msimu unaofuata ataimbwa?
Wachezaji wa kuimbwa Simba wako wengi sana brother. Yaani mimi nilichofurahi leo, unajua mpira sio ngumi kama angalia mtu mmoja. Timu imecheza mpira timu. Yaani timu imecheza mpira timu, na sisi tunataka timu icheze mpira. Sio tunamtegemea mtu fulani mtu fulani. Wastaafu tumesharuhusu wastaafu wameondoka, waende zao huko wastaafu. Sisi tunatengeneza timu ya mpira.
Kwa hiyo msimu huu vilio sasa basi.
Vilio basi ndio. Vilio basi, ila tu kuna swala tunataka tuwashauri viongozi wetu wa Simba. Simba sisi hapa tuna kama miaka 4 5. Kila siku tunalalamika Yanga wanatuhujumu, Yanga sio wanafanya nini, wanafanya nini. Tunataka sisi hapa viongozi nao waache kazi zao waje kwenye timu. Kila siku si ngoma yetu inaingiliwa kwa sababu gani? Leo hii simwacha Chama kwa sababu tunasema anakula rushwa. Manula sijui rushwa, sijui nani anakula rushwa. Je, hao wengine hawatofikiwa nao? Kama viongozi wakubwa wa timu wenye timu waonekana wanafanya kazi gani? Ikiwezekana tuweke sheria kwamba kiongozi wa Simba achaguliwe ambaye hana kazi ya kufanya, akae na timu. Kwa sababu tumewapa viongozi madaraka makubwa afu wao mambo mengi ya kufanya. Kila siku tunapigwa sisi, kila siku tunapigwa sisi. Kama mtu anatoa rushwa anapa wachezaji wako anakufunga, wewe unashindwa kufanya vitu hivyo, unashindwa kufanya vitu hivyo, unashindwa kufanya vitu hivyo, unashindwaje?
Kwa hiyo ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, tupate viongozi ambao watakuwa karibu na timu. Tujenge timu yetu, sio kila siku tuna wachezaji wetu ambao tunatengeneza wenyewe, wachezaji wetu tunatengeneza wachezaji wetu bado tunawalaumu, mara huyu karushwa, mara huyu hivi. Yaani kama wenyewe kwa wenyewe tunajigombanisha. Lakini swala kubwa viongozi wanatengeneza timu na uongozi nao uwe imara, uwe kwenye timu, waache mambo yao waje kwenye timu.
Asante.
Asante kaka.